Mama Samia anapenda michezo sana, ametutuma wabunge wote tukasimame imara kuwalinda vijana. Ndio maana mtatuona sasa, kesho, kesho kutwa, kila siku tutakuwa na michezo. Tarafa ya Gonja ni waombe muwe kwenye mazoezi kila wakati, kwa sababu tutajitahidi kwenda mpaka nje ya Same.
Mbunge wa jimbo la Same Mashariki Anna Kilango Malecela ametoa zaidi ya shilingi milioni 2,400,000 kwa timu tatu katika tarafa ya Gonja, ikiwa ni sehemu ya zawadi kwa kuwa bora kati ya timu 12 zilizoshiriki katika michuano ya mbunge huyo. Katika fainali iliyopigwa katika tarafa hiyo, bingwa wa michuano hiyo alijipatia fedha taslimu shilingi milioni 1 na kombe pamoja na jezi na mpira, huku mshindi wa pili akijipatia shilingi 800,000 na mshindi wa tatu akijipatia shilingi 600,000 na zawadi zingine ikiwemo jezi pamoja na mipira. Hii ni tarafa ya pili baada ya tarafa ya Mambavunta kumalizika kwa kushirikisha timu 20 na washindi kupewa zawadi hizo hizo, na sasa michuano hiyo itahamia katika tarafa ya Ndungu ambayo itakuwa na timu zaidi ya 30. Mbunge Anna Kilango anaelezea dhamira ya mashindano hayo, huku mkuu wa wilaya ya Same Edward Mpogolo akitoa kauli ya serikali juu ya michuano hiyo.
Tulianza na tarafa ya Mambavunta, kule tulipata timu 20. Tumekuja hapa tarafa ya Gonja tumepata timu 12. Haya mashindano lengo langu kubwa ni kuwaweka vijana wangu wote wa vyama vyote wawe mahala pamoja, na nitakwenda nao mpaka nione ninawapata wale ambao ni bora sana. Tutengeneze timu za kila tarafa, kila tarafa iwe na timu yake bora ambayo itafanya mashindano na sehemu zingine nje ya kwenye tarafa yao. Alafu nitatengeneza kutoka kwenye hizo tarafa tatu, nitatengeneza timu ya jimbo. Na timu ya jimbo mahali pa kwanza ambapo nimeandaa kwenda ni waende wakacheze na timu ya Waziri Mkuu Majaliwa. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba nitengeneze timu zangu kulingana na nitakavyopata vipaji, lakini niwatoe nje ya jimbo langu. Hawa vijana sasa hivi nitakwenda nao mpaka mwisho wa temu yangu ya ubunge. Lengo langu ni vijana wangu wa jimbo la Same Mashariki wote wawe mahali pamoja na wote wawe na viongozi wale ambao wanakwenda nao vizuri. Lengo langu vijana wangu wawe pamoja, waache shughuli ambazo sio lazima. Wakitoka kwenye michezo wanaenda shambani kulima tangawizi. Kwa kweli ninawakaribisha jimboni kwangu, na kwa bahati nzuri hizi timu zinaangaliwa na halmashauri ya wilaya ya Same. Kwa hiyo listi ya vijana wote bora itakuwa kwa mkurugenzi wangu kupitia kwa afisa utamaduni. Kwa kweli ningependa vijana wangu wengine waingie timu ya polisi.
Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana mama yangu Mheshimiwa mbunge, mama yetu Anne Kilango Malecela kwa dhamira yake ya kuanzisha mashindano haya ambayo mashindano ameweka katika maeneo ya tarafa. Katika jimbo lake la Same Mashariki anazo tarafa tatu. Tarafa ya kwanza ni tarafa Mambavunta ambaye timu 20 zilishiriki, na tarafa ya pili ni tarafa hii ya Gonja ambazo timu 12 zimeshiriki. Tarafa ya tatu ambayo inakwenda ni tarafa ya Ndungu ambayo naamini timu zinaweza zikawa zaidi ya 30. Hivyo cha kwanza kwa niaba ya serikali ni kumshukuru na kumpongeza sana mama yetu. Ametoa fedha zake ambazo zingeenda kwenye familia, lakini ameileta kwa ajili ya michezo, hususan mchezo wa vijana. Michezo hii kwetu sisi kama vijana na mimi kama mkuu wa wilaya ambaye ni kijana, michezo hii inatupa umoja sisi kama vijana. Michezo hii inatujenga vijana tuwe na ushirikiano. Lakini michezo hii ambayo ameifanya Mheshimiwa mbunge imekutanisha timu zaidi ya 32 mpaka leo hii. Na kama kila timu ina watu 35, maana yake unakuta ni zaidi ya watu 1200.
Amina.
Mheshimiwa mbunge amewakutanisha wakicheza pamoja, wakikaa pamoja. Sasa jambo hili kwetu sisi linatupa faraja na heshima kubwa sana. Tunamuona kwamba Mheshimiwa mbunge anafanana moja kwa moja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyohamasisha michezo ambayo inawaunganisha vijana. Lakini pia umeona katika maeneo yake, katika jimbo lake, anasisitiza pia uwepo wa utunzaji wa mazingira. Michezo hii imetumika kuhamasisha vijana kutunza mazingira. Vijana wapande miti wasikate, wapande miti wasikate pia miti ovyo. Lakini nahamasisha vijana kufanya kazi. Ameisema mwenyewe hapa Moja ya kazi ambayo vijana huku milimani wanafanya ni ulimaji wa zao la tangawizi. Sasa wanafanya kazi lakini pia wanalima. Lakini jingine ambalo tunaendelea kumpongeza na kumshukuru ni ile dhamira yake ya kukuza vipaji. Leo hii michezo imekuwa ni sehemu ya ajira. Kwa maana anavyowakusanya vijana, kuna vijana watakaoajiriwa hapa na polisi. Kuna vijana watakao kwenda kutoka hapa kwenda Yanga, lakini kuna wale vijana ukiangalia kwenye maeneo ya leo, kuna vijana ambao wako shule ya msingi, wanaona kaka zao wanavyocheza, hivyo wanapata dhamira ya wao kuelekea mahala pazuri. Lakini michezo hii ambayo mheshimiwa mbunge ameifanya inasababisha vijana kuwa na maadili mema. Wanaacha kwenda kuvuta bangi, wanaacha kwenda kunywa mapombe, wanachukua muda mrefu kwenye michezo. Hivyo tunaendelea kumpongeza sana. Na hata ukiangalia leo hii kwenye fainali za hapa, idadi ya watu ni zaidi ya watu hata 3,000 4,000 wako hapa. Na ni idadi ya watu wa kata 2 3 ambao wamekuja hapa. Lakini angalia idadi ya watoto ambao wamekuja. Hiyo ni generation ambayo inaenda kupata thamani ya michezo. Mimi niweze kumhakikishia mheshimiwa mbunge, sisi kwa niaba ya serikali tutaendelea kumlinda na kumtunza. Tunapenda tupate viongozi wanaojali vijana. Sasa unapompata mbunge anajali vijana, unaona dhamira yetu sisi kama viongozi na sisi tuwatunze, kwa maana wanakuwa lulu na chachu ya maendeleo katika wilaya yetu ya Same.
Kwa majina naitwa Justin Mgulu, mimi ni captain wa timu ya Ntenga FC Club. Haya mashindano kwanza tunapenda kumpongeza mama yetu mbunge Mama Anna Kilango Malecela kutuletea mashindano, kwa sababu yanatujenga kuwa karibu. Pia yanasababisha sisi kupata fursa mbalimbali. Kwa mfano tunapocheza mpira hapa, kuna viongozi mbalimbali ambao wametoka wilayani wanatuona tunavyocheza. Kwa hiyo tunavyocheza hivi ndio hivyo tunaweza tukapata nafasi ya kutoka, kwa sababu huku ni kijijini sana, lakini mama ametusogezea huduma, kwa sababu kama mpira kama ulikuwa unatangazwa, kuna baadhi walikuwa wanatuona. Kwa hiyo unaweza ikawa siku ya siku na shangaa tumetimkia timu ya Namungo, polisi ndio mdogo mdogo, tunafanyaje? Tunaendelea kuonekana, lakini pasipo kutuletea mashindano tusingeonekana.
Mimi naitwa Rajabu Sumaeli, mchezaji wa timu ya Mgwangwaje. Tumecheza mpira mzuri tu, tunamshukuru mama na tunatamani atufikishe mbali zaidi ya hapa.